Asanti. Huyu ni mchungaji Cosmas kutoka Naivasha, Victory World Outreach. Karibu katika ibada yetu ya leo na Mungu atakubariki. Feel free kushare hii ujumbe na watu wengine ili waweze kubarikiwa. Dhuhuri ya leo nataka kukunenea na kukutia moyo, kukuambia endelea, usikome mahali pamoja, usimpunguze ama kumpimia Mungu. Biblia inasema katika 2 Kings chapter 4 na kuendelea ya kwamba yule mama ambaye alikuwa na deni kubwa, alikuwa na deni, mume wake amekufa, alikuwa ni mwana wa manabii na amekufa, amekwenda kwa mtumishi wa Mungu na amesema shida zake, na mtumishi wa Mungu anamwambia nenda nyumbani, tafuta vyombo, tafuta ndoo na vyombo ambavyo unaweza ukatumia. Alipoulizwa na nini nyumbani, alisema nina mafuta kidogo tu ambayo imebaki. Kaambiwa enda tafuta vyombo kwa majirani, enda utafute na usitafute chache. Neno la msingi, usitafute chache, maana watu wengi hupungukiwa, maana vipimo wanavyompimia Mungu ni vya chini sana. Wanapoomba maombi yao yanapima sana, kwa sababu ya kulewa na baba ambao hawakuwa na vitu vingi, ama baba ambaye hakuwepo, ama ni mama peke yake na alikuwa anasubuka sana, ana struggle. Wao wanafikiria Mungu ana vipimo hivyo. Kwa hivyo wanapoambiwa kuja na mtungi mkubwa, wanakuja na kikombe, wanakuja na kijiko, wanafikiria Mungu ni wa kiwango hicho. Nataka nikuambie na nisahihishe mawazo yako ya kwamba haumpimii Mungu. Mungu ana uwezo, ana uwezo mkubwa, anaweza akajaza mahitaji yako, anaweza akakutana na mahitaji yako zaidi. Badala ya kuwa tuna chakula, uwe na vyakula vya kuwashibisha maelfu ya watu. Kile ameweka ndani yako kinaweza kuliwa na watu wengine. Tunampimia Mungu sana na tunatafuta watu wa kutusaidia. Yule mama alipofika nyumbani, kuna kitu hakushika vizuri ya kwamba na usitafute vichache, vyombo visiwe vichache, maana hapa kutatokea muujiza. Biblia inasema akajifungia na wanawe wawili na wakafunga mlango kama walivyoamrishwa na mtumishi wa Mungu, wakaanza kumimina mafuta, wakamimina. Anawatuma vijana, anawaambia leteni chombo kingine, wanalete baketi ingine, wanalete mtungi mwingine, na punde si punde mitungi ikaisha. Si mafuta iliisha, ni mitungi, vyombo ndivyo viliisha. Na nikwambie Mungu hapungukiwi, sisi ndio tunapungukiwa. Sisi ndio tuna vipimo vya chini sana. Na kwa hivyo wakati vyombo viliisha, Biblia inasema akawaambia leteni kingine, na wakasema ya kwamba hakuna chombo kilichobaki, hakuna kitu ambacho tumebakisha. Akakatisha muujiza. Do not limit what God can do. Usipimie, maana Mungu anaweza kufanya leo na afanye kesho na afanye kesho kutwa. Atakulisha wewe baba na wanao, atakulisha wewe mama na wanao, na baadaye atawalisha wanao hata wakati hautakuwepo, hata na wajukuu wako. Mungu atawalisha, Mungu atasupply, atakupea karo, atakupea nguvu, atakupea neema. Mchungaji unayehubiri na umeishiwa, nguvu imeisha, hera zimeisha, upako umeisha, nataka usikatishe, maana Mungu anapenda sana wakati kuna fresh supply, anaendelea akiongezea, atakuongezea neema, atakuongezea nguvu. Wewe unayesema ya kwamba nguvu zimeisha, umefanya mambo mazuri na ni kama watu hawakukupongeza, ni kama hawakugundua ya kwamba jinsi umejisacrifice. Ninataka usiwaangalie watu, angalia the source. Mungu ataendelea kuzidisha, atazidisha neema, atazidisha upako, atazidisha msaada, atazidisha furaha. Do not limit what God can do. Huyu mama alikatisha kwa sababu kuleta vyombo vichache. Usilete vyombo vichache, wacha Mungu aendelee, aendelee. Na alipomwendea mtu wa Mungu na akamwambia kwamba sasa imeisha, aliambiwa enda uuze hayo mafuta ulipe ndeni na hayo mengine uishi kwayo. Ina maana angekuwa supplier mkubwa, lakini alipima. Usipime, usipunguze. Mungu akubariki. Nataka kuomba na wewe, labda umepima sana, umepima, umetoa nguvu kiasi gani, umetoa huduma kwa miaka kadhaa na halafu umefujika moyo, hata umeacha huduma, umeacha kanisa, umeacha kuwasaidia watu, umeacha kuwasaidia maskini, na unaona ni kama hawa understand. Source ni kubwa, source yako ni kubwa, msaada wako ni mkubwa. Omba nyuma yangu, sema: Bwana, naona neema yako inazidi sana, una zaidi ya kile nilifikiria.
Unaweza endelea kufanya mafuta yatiririke, nami niendelee kusupply. Unaweza kufanya furaha iendelee. Bwana, nipatie hiyo neema na nisipime kile unaweza kufanya, katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.